Hapa ni kijiji cha Irisia kilichopo halmashauri ya wilaya ya Ikungi mkoani Singida. Mwenyeji wangu ni Mzee Jumanne Mohamedi, ananisimulia hali ya upatikanaji wa maji ilivyokuwa.
Zamani maji yalikuwa tabu sana, hapakuwa na kisima, maji yanapatikana mtoni. Hata kufulia kabisa, mtu anaweza kukaa hata miezi miwili hajafua, maji hamna.
Si yeye pekee alishuhudia adha kwa wakati huo.
Ilikuwa tunatoka usiku hata saa 9 tunaenda kusubiria maji. Sasa kulikuwa na foleni kubwa, tunaweza tukatoka saa 9 hiyo, saa 9, saa 10 mpaka unarudi nyumbani saa 3 ya asubuhi.
Utakuta fisi wametoka pengine sehemu nyingine kutafuta kwenye mawindo, ndio wanarudi. Hasa mnakutana na wale fisi. Ukishakutana na wale fisi, utakuta ulikuwa na kibuyu chako, unakidondosha chini, kinaanguka, maji ndio upati tena, itabidi tena waje uanze kujihami ili usikutane na hao fisi. Kwa kweli tulipata shida kubwa sana.
Kijiji cha Irisia kimejengewa mradi wa maji safi na salama wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300 ambao unanufaisha wakazi 2673.
Siku hizi maji yako karibu, tunachota. Hata ukimtuma mtoto mara moja anaenda na kurudi, analeta maji.
Namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huu mradi wa maji. Kwa kweli kama watu wa Irisia tumenufaika kweli kweli, tunamshukuru sana.